Mashamba Chronicles. Mimi nakwambiaga nimejionea mengi. Sasa kuko na hii kitu yenye mzee maybe anaaga na hataki bibi yake akuwe next of kin, anaandika watoto wake na vice versa, tukikuja mambo ya mama, mambo ya mzee. Sasa unakuta mwenye ameachiwa hizi vitu anakuwa na kiherehere mingi sana, kwa sababu yeye ndiye next of kin. Sasa anaamua kunyorosha wengine ama watoto, sababu mali ilikuwa ya mama yao, wameamua kunyorosha baba yao sababu shamba imeandikwa next of kin watoto. Next of kin inakuwaga the contact person but not beneficiary ama administrator of the estate of the deceased. So ile kitu iko wakati wewe unataka kuachia mtu shamba, lazima ikuwe uandike will, na ukitaka kuandika will uandike will na wakili, na pakuwe na mashahidi wa family, na ikiwezekana hiyo will iwekwe kidole. Na hapa nimejionea mambo mingi nakwambiaga mimi. You can imagine kama Waislamu huwaga wanaweka mtu kwa nyumba akikufa. Sasa juzi tulienda kusaidisha, tulienda tukakuta kumbe mzee hakuacha will, lakini venye aliacha nini watu wamejidraftia will na wameenda wameshika mzee kidole na amekufa, wamemsainisha agreement. We, mambo ya mashamba wachana nayo, na hii kiherehere ya watu na mashamba. Kama wewe haujui mambo, nyamaza. Mimi nimeona mengi. You can imagine mtu mmoja anataka kunyorosha familia mzima sababu alisainisha nini maiti. Na unajua kwa shamba maiti hufufuka. Unakuta mtu alikufa 1990, amefufuka 1998, akasaini na akarudi pale akalala tena. Kwa nini? Kwa nini akalala tena? Sasa mashamba, mimi nakwambia nimeona mengi. Nitaendelea kukuhamasisha kuhusu mashamba, ndivyo uache kuonaga mambo hii uonage hii hivi. Na wakati nakwambia kuko na chairman, shetani chairman anakujaga na kasturu, anakaa pale tu kwa shamba, anawaangalia, anawachekelea, anajua ngojeni time yangu itafika. Tafadhali ukuwe unanisikiza. Asanteni.